Hello, habari, karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha leo, ila natumaini uko mzima wa afya njema. Karibu sana tuweze kujadiliana kidogo kuhusiana na neno la Mungu. Leo nitaenda kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, lakini na angalizo kidogo. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tunatumia akili zetu, lakini neno la Mungu inabidi likakae ndani ya moyo wako. Likikaa ndani ya moyo wako inabidi ulitafakari, ulimeditate. Ukimeditate lile neno ndani yako, ndipo sasa unaweza ukapata mafunuo juu ya lile neno, Mungu alikuwa anakusudia nini kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo ndani, kwa kuwa ulishampokea Yesu Kristo kwa kumaanisha ndani ya moyo wako, sio kwamba tu ulimpokea ili mradi uonekane, ulimpokea tu ili mradi uweze kupata vitu toka kwake, lakini ulikuwa excited kuweza kutaka kujua kuhusiana na Mungu. Roho Mtakatifu amekaa ndani yako, yeye atakusaidia katika kuweza kujua, kukupa mafunuo, kukufafanulia yale mafumbo ambayo Mungu anakuwa ameyasema katika ile neno lake. Karibu mtazamaji wangu tuweze kujifunza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Karibu. Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, wapenzi, siwaandikia amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui yaendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Haleluya. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa za mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Sikuandikie ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Mstari wa 22. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Mstari wa 23. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkilie Mwana anaye Baba pia. Amkilie Mwana Yesu Kristo anaye nani? Anaye Baba pia. Haleluya. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mnakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndio ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi anapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kujua kwake. Kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Neno tumelisoma, umelisikia ndugu mtazamaji, endelea kulitafakari yote yaliyosomwa ndani ya neno. Usisome tu neno kwa kulikalili, lakini soma neno kwa kumaanisha, kwa maana kwamba neno la Mungu likae ndani yako wewe, ili liweze kufanyika kuwa hai ndani yako. Ukizidi kumeditate, ukizidi kutafakari lile neno ndani ya moyo wako, Mungu anajua mawazo ya mioyo yetu. Ndio inabidi neno ukilisoma la Mungu likae ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu anajua mawazo ya nini? Ya mioyo yetu. Kwa yeye atajua namna gani anaweza akafanya ili wewe uweze kumsikia yeye, kwa sababu yeye ashafanya kila kitu kwa ajili yetu. Yeye yupo, ndugu yangu, neno lake lipo. Neno lake ukilisoma na ukilitafakari ndilo linalokujengea imani, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu, na ndio neno la Mungu ile ambalo tumelisoma. Mungu ni mwema, yeye atafanya kwa ajili yako. Tarajia mazuri kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza ikakusaidia wewe kupata access kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani, nikizungumzia imani, inamaanisha umebadilisha mtazamo kumwelekea Mungu. Umeacha mtazamo wa kidunia, umeenda kwenye mtazamo wa kumwelekea Mungu. Mungu hatakuacha kamwe, atakuongezea zaidi na zaidi. Barikiwa sana na uwe na siku njema. Haleluya.